Ofisi ya Taifa ya Takwimu imebainisha kuwa zoezi la sensa ya watu na makazi lililoanza Agosti 23 mwaka huu limefikia asilimia 99.93, ambapo serikali imetangaza kuwa hadi Septemba 5, 2022 ndio mwisho wa zoezi hilo. Taarifa hiyo imetolewa jijini Dodoma na mtakwimu mkuu wa serikali Dkt. Albina Chuwa, ambapo amewataka wananchi ambao bado hawajafikiwa na makarani wa sensa kupiga simu zilizotolewa au kufika katika ofisi za mitaa.
Hadi leo asubuhi tarehe 31 Agosti 2022, kiwango cha watu waliohesabiwa nchi nzima kimefikia asilimia 99.93. Tumebakiza kiwango cha asilimia 0.07 ya kaya zote nchi nzima. Asilimia 0.07 iliyobaki tutaendelea kuhesabu hadi tarehe 5 Septemba 2022, ambapo simu zilizotolewa zitatumika kuwafikia ambao hawajahesabiwa, kwa kuwa utaratibu maalum ulishaandaliwa na namna ya kuzifikia kaya hizo kupitia viongozi wa mitaa na vitongoji kwa maeneo ya vijijini. Bajeti iliyoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka wa fedha 2022/23 ni kiasi cha shilingi bilioni 400. Nishalizungumza hili. Ni kiasi cha shilingi bilioni 400 sawa na wastani wa shilingi 6,265 au dola za Kimarekani dola 2 na senti 7 kwa mtu mmoja. Huu ni kwa wastani wa watu milioni 64 ambao tunalenga kwenda kuwahesabu.
Kuhusu zoezi la sensa ya majengo, amesema tayari majengo zaidi ya milioni 6.3 yameshahesabiwa.
Sensa ya majengo. Sensa ya majengo inayoendelea nchi nzima sasa hivi kuhesabu majengo yake. Dodoso lile lina maswali 27 na taarifa zinazokusanywa zinahusu aina na sifa za majengo, majengo yote, idadi ya majengo na nyumba zilizopo, hali ya ujenzi uliotumika katika jengo lile, ukaazi na sababu ya jengo kutotumika, kama jengo halitumiki sababu yake ni nini, ubora wa jengo, umiliki na jina la mmiliki wa jengo, matumizi ya jengo, upimaji na uwepo wa nyaraka za kisheria za mmiliki wa hilo jengo. Hali kadhalika taarifa kuhusu vifaa vya ujenzi vilivyotumika kusakafia jengo zima, kuta zile zimejengwa na nini na kuezeka na nini na kadhalika. Lengo la taarifa hizi ambazo nilizosema kwamba hazijawahi kukusanywa katika nchi hii kwa nchi nzima tangu tulivyopata uhuru mwaka 61. Lengo ni kwenda kuboresha sera zetu za nyumba, tuweze kupata kujua kwamba Tanzania yetu hii ubora wa nyumba zetu uko wa namna gani, biashara zinazofanyika katika nyumba, wamiliki wa nyumba zetu ni watu wa namna gani.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter.